Nimekwambia lazima tukuwe na mwanadada ndani ya studio zetu, na ni dada wa kawaida, na yeye tunamuita katika studio zetu mwanamke bomba. Mambo ambayo tumekuwa tukijiulizana kuhusu mipango ya kando, yeye anaenda kutufahamisha zaidi. Karibu sana ladies.
Asante sana. Niite Emmy Rabi. Nafurahi sana kufika mahali hapa. Nafurahi kwa huo mjadala ambao unaendelea. Niko tayari kutetea wanawake.
Asante. Asante. Leo wanawake mmesikia mko na mtetezi. Emmy Rabi, karibu ndani ya OTUMAI TV, kipindi ikiwa mambo hubadilika. Na leo tunaulizana sana na watu wanaulizana sana huku nje, kama sisi watafiti tunakutana na watu wanaulizana kwa nini kumekuwa na mipango ya kando sana sana. Sasa tumekuwa na mtafiti amekuwa akisema kwamba wanawake wa kitambo ama kitambo hakukuwa na mipango ya kando kwa sababu wanawake wa kitambo walikuwa na heshima, walikuwa watiifu na walijua kutunza wanaume zao. Kwa hivyo hakungekuwa na mpango wa kando. Aidha kama mwanamume ako na tamaa na kubadilisha, angeenda tu aoe na akuwe na wanawake zaidi ya wawili na kuendelea mbele, na iliweza kukubalika. Lakini kwa sasa aoi, lakini anatoka nje. Unaweza sema namna gani? Moja kwa moja tu tuanzie pale tukiendeleanga, ya kwamba ni nini leo inachangia sana katika ndoa zetu kukuwa na mipango ya kando nyingi sana? Tulaumu nani?
Okay, kukuwa na mpango ya nje mingi sana hapo talaumu nyinyi wanaume. Babu tuelewi mna shida gani ama ni nini yenye hatuwatoshelezi, kwa sababu nyinyi hata mufanyiwe nini, unafanyiwa kila kitu, umepikiwa, umefuliwa, umetayarishiwa kila kitu, lakini sasa unajipata we mwenyewe umeenda nje. Sasa nyinyi ndio inafaa mtuambie ni kwa nini mnapenda kwenda nje.
Sasa wanaume wengi, na leo hata mimi niko hapa kutetea wanaume. Mwanaume kitu ya kwanza anapenda amani. Kitu ya pili anapenda heshima. Kitu ya tatu anapenda kutunzwa, yaani kupembelezwa kama mtoto. Inasemekana ya kwamba wengi nimewaoji wanaotoka wakienda kwa mpango ya kando, wanasema mwanamke ambaye amemuoa ndani ya nyumba analeta tu hiyo mambo ambayo nimesema, anakuwa na heshima na upendo na ile kumpembeleza kwa muda mchache. Wanapozaa tu mtoto hivi, mambo inabadilika. Sasa hata majina inabadilika. Kama mara ya kwanza alikuwa anamuita bebu, alikuwa anamuita hiyo sweetheart na hiyo majina tamtamu, lakini wanapopata tu mtoto hivi, sasa huenda sijui upendo inaenda kwa mtoto, anaanza kuitwa majina ingine, umbwa, kasia, takataka, ng'ombe hii. Hata niliona kuna mwingine mwanamume akiingia kwa nyumba anamwekea, kuna wimbo inaimba ng'ombe ni ng'ombe tu, ni ng'ombe tu. Sasa mimi niko hapo kuwatetea. Sasa jibu hilo. Jibu hilo sasa.
Okay, umeongelea hapa mambo na heshima.
Heshima, tuanzie hapo heshima. Wanawake wa kitambo hakukuwa na mpango kando sababu wanawake walikuwa na heshima. Je, leo heshima mlipeleka wapi?
Walikuwa na heshima. Heshima tunayo. Heshima tunayo. Na hakuna venye nitakuheshimu na wewe uniheshimu. Unaona? Tunaenda na kulingana na wakati wa kisasa. Wewe usiponiheshimu, una expect mimi nitakuheshimu? Wewe mwenyewe una heshima kwangu. Una expect nikuheshimu? Unasema wanawake wa kisasa wamekosa heshima. Wamekosa heshima kivipi? Wewe mwenyewe maybe hauna nidhamu. Wewe unakuja, umekaa, haya simu yako saa yote ni ma messages, saa yote ni wasichana wanakutumia messages nini. Ukiulizwa kidogo umekasirika, eh? Unaanza kusema oh, mwanamke wangu hana heshima, ananichunguza, ananichunguza. Ni lazima tu nikuchunguze maana wewe ni wangu. Eh? Na hakuna venye utaenda nje na mimi nakufanyia kila kitu. Sasa huwezi niambia hapa ati hatuna heshima. Pia wewe nao umekosa heshima. Mbona uje unioneshe hadharani?
Sasa kulingana na science ama kulingana na utaratibu wa mwanaume kuanzia kitambo, awe na heshima asikuwe na heshima, wewe unafaa tu kumheshimu. Haufai kulipisha kusema kama hana heshima hata mimi sitamheshimu. Tumeona hapo nyuma kidogo mwanaume angeenda na arudi na mrembo na aseme sasa, dada, huyu ni mwenzako, mtaka muishi naye. Je, leo unaweza kubali sababu ya heshima? Kwa nini leo ni simu tu na unapiga kelele, unataka kujua hiyo simu ni ya nani, au hiyo simu kwa nini umereceive nini? Lakini sasa kitambo ungeletewa tu mwanamke, unaambiwa huyu ni mwenzako na mtaishi naye hapa na unamkubali. Sasa heshima hatuwezi bishana ya kwamba wewe uniheshimu na mimi nikuheshimu.
Kabisa, kabisa.
Hapana, Kuna kichwa na kuna yule ambayo ako chini ya mamlaka. Unahisi namna gani kwa hilo?
Ni sawa kabisa, umesema kitambo ungeletewa na mnakaa na mnapendana. Hiyo haina shida. Sasa na saizi unaona ndio maana tunasema mambo hubadilika. Sasa tuwezi chukua ule mtindo wa kitambo tuweke na mtindo wa saizi. Unaona? Tuwezi weka na mtindo wa saizi. Haya, mambo na heshima ni lazima sisi wote tuheshimiane. Ya, lazima uniheshimu nikuheshimu. Hiyo ni lazima. Ndio kweli mnasema wewe ni kichwa, mimi ni shingo. Lakini sasa kichwa kikienda kombo, si lazima shingo irekebishe?
Haitakani kurekebisha. Waende tu.
Si itakuacha tu ukienda kombo ati sababu sasa wewe ni kichwa, unafanya vituko, wewe ni kichwa. Haya, ndio hiyo muongelee, unasema sisi wasichana wa siku hizi pale tu unapopata mtoto unapata upendo umeisha, yale majina ambayo mlikuwa mnaitana yanaisha. Maybe we ndio ulianza. Unajua mwanamke si rahisi, wewe ndio nyinyi wanaume kwanza. Nyinyi ndio mnaanza na mnasema huku, oh, siku hizi hata siitwi babe, oh, siku hizi hata siitwi. Maana umeenda huku nje mnatuambia hapa, kwanza mnatuambia, unajua sisi wanaume wa siku hizi nimechunguza, once wamezaa mtoto mmoja, mbili, unapata hiyo ndoa imevunjika. Ni kwa nini hiyo ndoa inavunjika? Huku mnalaumu wanawake wamekosa heshima, wanawake hawana yale mapenzi ya kitambo, wanawake yani tu mna mambo mingi na kuweka vitu vidogo vidogo kujitetea. Hapana. Nyinyi wanaume wa siku hizi, mimi nikisema tu kwa kweli, wanaume wa siku hizi mnaogopa majukumu. Wakati unasema mwanamke amepata mtoto wa kwanza, wa pili, sasa heshima imeisha, hakuiti babe, hakuiti sweetheart, hakuiti honey. Hapana, nyinyi mnaogopa majukumu. Mwanamke mmebarikiwa na mtoto. Wewe sasa hapo umemwachia mwanamke majukumu yote. Mwanamke ataangalia mtoto, atatoka aende atafute, ama atafanya nini?
Ni haki ya mwanamke kuangalia mume wake kwanza, mtoto afuate baadaye. Kama ni chakula kwanza, huyu akifika, kama ngoja ngoja kwanza, najua uko hapo kutetea wanawake, iko sawa, lakini pia mimi nataka kuongelea wanaume na kutetea wanaume. Mwanaume anapokuja, kama ulikuwa unanyonyesha mtoto, unafaa kuweka mtoto chini kwanza na kumkaribisha na kumuuliza utaoga kwanza ama utakula kwanza, alafu umtolee socks, umwambie pole. Siku hizi hakuna neno pole, waambie pole kwa safari, pole kwa kuchoka. Na leo kulikuwaje, umepitia changamoto gani? Naona umechelewa sana. Lakini wa siku hizi nyinyi sasa, unaingia tu kwanza unagonga mlango, anasema sukuma umbwa hii, sasa ni saa ngapi? Umepotelea wapi? Umeenda kwa hiyo wanawake wako hii malaya yako unakaa nayo ndio umepotelea. Hizo ndio utetezi ya wanaume iko saizi. Sasa wewe umesema hapo nyuma mambo yamebadilika. Iwezi na uoni imebadilika vibaya. Tunafaa kurudi katika enzi za mababu, tujue kwa nini wao walikuwa wanakaa wanazeekana chini. Nimetoa mfano akasema babu yangu alikuwa na wake 8 na walizeeka wote mpaka hata kuna wale wamebaki wanaishi saizi. Lakini sasa umesema tu mkipata watoto wawili watatu mambo inaharibika. Sasa kando na hiyo, shetani naye ni mjanja. Anaunda ule mwingine anaitwa goalkeeper. Unajua goalkeeper anangoja tu mpira ipigwe, afanye nini? Akamate. Sasa huyo ndio anajua mahapa yote. Huyo akiingia anamwambia, oh sweetheart, karibu. Na wataenda hivyo hata kama ni kimama gize. So mimi nataka ni kuulize, wewe huoni imebadilika vibaya hata kama unawatetea wanawake? Umesema mambo imebadilika, hauoni ni vibaya? Na tukiendelea hivyo hauoni kama hatutakuwa na jamii kwa siku zinazokuja?
Okay. Nilikuwa nimeongelea pale jambo majukumu. Ambapo unaniambia kuna goalkeeper mahali Ya.
Hapo kando tu pale.
Nyinyi wanaume wa siku hizi ni wavivu. Nyinyi ni wavivu. Kulinganishwa na wale wanaume wa kitambo, wanaume wa saizi ni wavivu. Nyinyi wanaume wa saizi mnaambiana wewe na mke wako ati wewe unatoka, mimi natoka, mambo ni kusaidia, mambo ni kusaidiana. Tujakataa kweli, tunasaidiana. Hata Mungu alipotuweka mimi na wewe, mimi ni msaidizi wako.
Alisema Kweli kabisa.
Ni msaidizi wako kivipi? Mimi ni msaidizi wako. Ukifika nikukaribishe, nikupe maji, nikufanyie kila kitu. Yani
Hata ikiwezekana unioshe.
Hiyo ndio ni sawa, anaweza kuosha. Hiyo ndio inamaanisha mimi ni msaidizi wako. Lakini nyinyi wa saizi hakuna cha mambo cha hiyo ati usaidizi wangu ni ugani. Kusaidiana, nyinyi mnasema utoke, mimi nitoke. Wote tukutane jioni. Wewe umechoka, mimi nimechoka. Sasa unataka nani?
Afanye. Mimi nimechoka. Huku unataka ufike, mimi ndio nakutolea koti, nakutolea viatu. Hata kama mnasema mnaambiwa maji ndio hiyo, unajua bafu. Jameni. Wanawake wa kitambo walikuwa kazi yao ni kulea watoto. Kama kuna ng'ombe ni kukamua ng'ombe. Kama kuna kupalilia mboga ni kupalilia mboga. Si kama wanawake wa kisasa. Ya wako wanatafuta, mwanaume ndiye alikuwa anatafuta. Sasa nyinyi wanaume wa kisasa wa saizi, nyinyi ni wavivu. Mnapenda tu kufanyiwa. That is why unaona mnaenda mnawekwa na wamama hata wazee. Mtu unawekwa hata mpaka na mama rika ya mama yako. Ni kwa nini? Maana nyinyi ni wavivu. Mtaki kusweat kama wanaume. Hata katika Biblia bana tunaambiwa mwanaume lazima utoe jasho ndio familia yako ikule.
Utoe jasho.
Lakini nyinyi nanyi ni kina nani? Mnataka tu kuletewa. Sasa mkifurahia mkiitwa bebu. Ya, umeniambia kuna mipango ya kando atakuita bebu. Oh, utakula nini? Utafanya nini? Hujui hiyo ni mimi hata nikikaa hivi mpaka najiuliza nyinyi wanaume wa kisasa. Ni akili ya muna ni nini mbaya? Eh?
Hapo umeniweza. Mahali umeniwezea umesema siku hizi tofauti na kitambo, sisi ni wavivu. Na kweli hiyo naweza kubaliana kwamba hii mambo ya kutoka ya kusema kwamba we utoke na mimi nitoke imechangia sana.
Naona umeniunga mkono?
So inachangia mpaka we unakuwa na pesa nyingi kuniliko, mpaka heshima inakosekana mpaka katika hiyo nyumba ni kama tuko wanaume wawili pale, si ndio? Sababu hata wakati mwingine mimi nikilemewa kazini, we upate. Sasa inakuwa ni shida. Kwa hivyo unasema wanaume wanahitaji kushughulikia kile kitu. Mwanamke hahitaji kwenda kazini. Halafu kuna jambo umezungumzia kwamba katika ile mipango ya kando ama katika ile huyu mwanaume anaenda mpaka anaenda kwa ile sugar mami, umemuita sugar mami, si ndio? Sasa chenye nataka kuuliza, na wanawake pia wana hilo mipango ya kando ama wana jambo, kuna ile mambo ya mipango ya kando pia?
Okay, mwanamke kuwa na mpango wa kando, kunao. Kunao wenye wako na hiyo mipango ya kando. Ukipata mwanamke ametafuta mpango wa kando, inategemea na wewe mwanaume. Pengine we ni kufika na kusema nimechoka. Nimechoka, kazi ilikuwa mingi. Kazi yako ni kulala kama gunia, kwani mimi dada yako? Ai, hapana. Mwanamke utapata huko nje amepata mtu. Aha. Wewe utakuwa unakuja unakaa pale kama kisiki, ni sawa, lakini ukishatoka, ni ukweli mwanamke apata ataenda mpango ya kando. Maana huko anashughulikiwa mzuri. Mwanamke si dada yako, ni mke wako.
Penzi mtazamaji, hayo ndio mambo tunaendelea kukuchambulia zaidi ndani ya kipindi cha Mambo Hubadilika ndani ya OTUMAI TV. Mwanadada amekuja kabisa na mshindo na ametetea wanadada zaidi zaidi. Amesema kwamba mambo yamebadilika, na wewe utuambie, wewe mambo yamebadilikia wapi na shida imetokea wapi na turudi wapi. Sasa tunapoendelea kumalizia tu, nataka kuuliza Emmy Rabi. Una lipi la kuambia wanadada? Umewatetea sana, lakini wao pia wamechangia sana wanaume kutoka. Si wanaume wote ni wavivu, si wanaume wote ambao wanashughulikiwa kila kitu. Sasa kuna shida zote kote kuwili. Mimi nimeshuka chini, nimekubali wanaume wana matatizo zao kulingana na maisha vile ilivyo. Vile umesema mambo imebadilika, kulingana vile maisha ilivyo, mambo ni magumu, stress ni nyingi. Ukiangalia mambo na serikali, ukiangalia mambo na uchumi, mambo ni mengi. So unapata mwanamke hata atosheleki. Ndio utapata hata yeye anatoka nje, anaenda kwa mpango kando. Alafu huyu mwanaume tena, sababu hapa hana amani, anaenda mpango kando. So katika upande wili nataka usungumuze jambo. Tufanye nini ili jamii zirudi katika hali iliyo nzuri, ili watu waishi kwa amani. Na mwanaume ukumbuke yeye anapenda tu amani na heshima na utiifu.
Okay, ni sawa. Umeniambia hapa mwanaume hapendi kelele, mwanaume anapenda heshima, utiivu. Ha, ni vizuri. Ni vizuri. Okay, ile ningependa tu kuelimisha wanadada. Tumesikia wamejitetea, wamesema wanapendi kelele, wapendi kutoheshimiwa, anataka akifika. Kuna venye huwa wanakaribishwa na mpango wa kando, wametueleza hapa. Sasa ile ningependa tu kuambia nyinyi kama wanadada, okay, mume wako akifika mkaribishe, lakini sio venye amesema pale ati oh, kama mama ulikuwa unanyonyesha weka mtoto kando. Hey, nani anasema hiyo? Hapo pia inafaa pia naye ukubaliane na mimi. Okay, utafika nitakukaribisha mume wangu, karibu. Umeshindaje? Kazi imekuwa haje?
Lakini utatulia kwanza nimalize kumnyonyesha mtoto, kwa sababu nikimweka pale chini atapiga nduru.
Atakosesha amani pale.
Na huyu mtoto ni wetu sisi wote. Hatutakuwa na amani pale mtoto akipiga nduru tunaenda kushughulikia wewe. Itabidi pia naye ukuwe mpole, nimnyonyeshe mtoto wangu nimmalize, nimlaze pale, then nikushughulikie. Sasa itabidi ukifika nimekukaribisha, kazi imekuwa aje, umeshinda vipi, uko salama? Sasa niko na mtoto nimeshika, umefika kwa mlango, nitupe mtoto chini naja kutolea viatu jameni.
Hatujasema utupe chini, umlalishe taratibu.
Lalisha pale mtoto unajua Sikia.
Lakini nilikuwa namaanisha mtoto wa kwanza kwa hii nyumba ni mume.
Sikia, ni sawa mtoto wa kwanza ni mume. Sikiza. Mtoto mdogo anapokuwa ameshikilia ile kibuyu yake anakamua, mtoto anafurahia. Ni unajua huwa wananyonya mpaka kanaenda kanalala, lakini ndiye ameshika, ndiye ako katikati, alafu umefika, alafu unamtoa.
Alafu ameingia.
We imagine venye huyo mtoto atatoa hiyo nduru. Aya, wanaume mmesema mnataka heshima, mnataka kuwa na amani. Okay, inategemea ulimwacha aje yule mke wako ulipoondoka kwenda kazini. Maybe umeondoka umeenda kazini, umeniacha bila, sina hata ile breakfast, sina hata ile lunch. Alafu una expect ukirudi jioni nikukaribishe kwenye furaha nini? Mimi hata ukifika mara ya kwanza nitakuuliza, jameni, ulituacha vipi? Hujajieleza, sina leo, sikufaulu leo ama vipi? Maana tukiangalia katika hii wakati wetu wa kisasa saa hizi ni hand and mouth. Hakuna ile kazi nzuri kamili kabisa yenye utasema mtu anangoja mpaka end month ama nini. Ni hand and mouth. Ukipata hiyo ndio yenye unaenda kukula. Ukipata hapo ndio kwenye utakata ndani fare ya kurudi nyumbani jioni, ya kukuja kesho asubuhi. Mara mingi hiyo ni mjengo, kwa sababu watu wengi kazi unaona ni wanafanya mjengo, wanafanya bodaboda. Umeona? Yaani ni zile kazi za mikono. Sasa inategemea pia wewe nawe wakati ulifika kwa nyumba ulinipanga vipi? Wewe mwenyewe hujanipanga, umeondoka asubuhi umeniachanisha, na unajua mimi pale kwa ile mlango siondoki. Na venye uchumi ya saizi iko, huwezi niambia uliniachia 100 jana, bado niko na hiyo 100. Kozi hata kwa kibanda siku hizi mboga ya 20 bob hata mtu mmoja huwezi shiba na hiyo mboga.
Shiba.
Sasa inategemea uliniacha vipi. Ile kitu naweza waambia wanaume, mkitaka wanawake wawe na heshima na wasiwe na kelele kwenye nyumba, pia wewe naye kuja kwa upole. Kama hujapata, mweleze mke wako, leo sikutembea vizuri, kuko hivi na hivi na hivi, lakini hii kidogo ambayo nimepata, mtafanya nini? Mtajipanga naye. Unaona pale hata utakaporudi jioni hakutakuwa na ile kelele. Haya, upande wa heshima inategemea pia wewe naye unakuja aje. Unakuja aje? 'Cause huwezi kuja tu umeniona maybe nilikuwa niko na wenzangu ama nini, unaanza kupiga kelele, kwani wewe hujaniona? Najua nimekuona, maybe nilikuwa namsindikisha mgeni, maybe nimekuona, lakini tulia kwa nyumba kidogo naja jameni.
Ndani ya OTUMAI TV, kipindi cha Mambo Badilika, usia ulio mzuri na mashauri mazuri kwa wanaume pia na kwa wanadada ambayo wanahitaji kupendana. Kwa hivyo tunapomalizia tu, nataka kusema kwamba hapa hapa tu ndipo mahali pa kuelimika, hapa hapa tu ndipo mahali pa kufanya utafiti na kujua lipi linalojiri ama ni lipi linalosumbua ama lipi limebadilika. Kwa hivyo Emmy Rabi ametoa usia mzuri sana. Kama tungekuwa na wakati angeendelea kuchambua zaidi, lakini amesema tu wanawake mumesikiza kwamba malalamishi ya wanaume ni kwamba wanahitaji kupendwa, wanahitaji kupembelezwa kama mtoto mkubwa, na mkijaribu tu hivyo itakuwa mzuri. Nami usia wangu tu nataka kusema ya kwamba kwa hii mambo yote tu, kulingana na hii mazungumzo yote, ni communication ama mazungumzo kila ama namna gani, Emmy? Ni mazungumzo. Yaani wewe mwanaume jieleze tu, sema kazi yangu huwa napata kiasi hiki na hiki, na mimi nikichelewa ujue nimechelewa kwa kazi yangu hivi na hivi na hivi. Alafu ukiwa na mazungumzo upendo utazidi kudumu na mambo nafikiri yatakuwa shwari. Watu wa kitambo walikuwa na upendo na hata sasa upendo unaweza kuwa na mambo inaweza kuwa vizuri sana. Naomba tumalizie tu pale, sina lingine la ziada siku ya leo, lakini nikisema tu endelea kutufuatilia na kuwa subscriber wetu na kuwa viewers wetu, na itakuwa vizuri sana. Ama namna gani, Emmy Rabi?
Yeah, hivyo hivyo kabisa.
Kwa hivyo karibu tena wakati mwingine nitakuletea kipindi hiki cha Mambo Badilika, ukazidi kuelimika na hata ukazidi kuburudika na hata kujengeka Katika ulimwengu wa sasa kutoka katika ulimwengu uliopita ndani ya kipindi cha Mambo Hubadilika.